Finally, yule shamba boy Muganda mwenye aliweza kuua bosi wake uko Umrembo Village, Sega, Siaya County, ladies and gentlemen, ameweza kushikiwa huko Uganda, ameweza kushikwa huko Uganda, ladies and gentlemen. Sasa hivi anafaa kukuwa anasafirishwa na kuletwa Kenya ili aweze kufunguliwa mashtaka ya kumuua bosi wake, ladies and gentlemen.
Daily huwa nawaambia kama unatafuta mfanyakazi na we ni Mkenya, unatafuta foreigner kutoka Uganda, kutoka nchi zingine hizi, jaribu tafute sana mfanyakazi mwenye unamjua, mfanyakazi mwenye unajua details zake, mfanyakazi mwenye hata kimes mnaweza mtrack down, mjue rada iko aje. Mumesikia stuff yenye imetendeka Sega, Umrembo Village. Body ya boss mwenye boma imepatikana 3 days after inasemekana mfanyakazi alimuua na kamzika. Mfanyakazi ako nowhere to be seen. The villagers waka hapo hivyo na shallow grave imekuwa discovered, ni kama dogi ndi discover shallow grave. So wase wote wa Sega wenye wanatoka Umrembo Village wenye wanatambua hii story vizuri, hebu mtu update tujue rada ni gani.
Guys, it was on 19th, on Friday, wakati huyo shamba boy alionekana na mudosi wake wakitoka masaa ya mchana mchana wakienda. So watu wajui kama walikuwa wanaenda kwa soko ama namna gani, kwa sababu inasemekana ilikuwa tu ndio siku 3 zimeisha tangu aletwe kutoka Uganda. So on Friday 19th ndio walionekana, na on 22nd on Monday ndio huyo mama aliweza kupatikana kwa boma akiwa amezikwa kwa gunia, ladies and gentlemen. Ni mama tu jirani aliamua kutembelea huyo mama amsalimie, na alipozunguka kwa boma akakuta boma imenyamaza. Akashindwa ni aje, akawa anaulizia akitembea tembea akiitana kwa boma. Bahati mzuri kwa kiwanja pale akaona kuna mkono inachungulia kwa gunia. Ni kama umbwa usiku wakati zinatembeanga kwa hiyo boma, ladies and gentlemen, ziliweza kufukua fukua zikakuta ni binadamu zikawacha, unaona. So mkono imetokelezea na inzi pia vile vile zimenini. Akaamua kupiga nduru, akaita wanakijiji wakakuja. Walipokuja kuangalia wakaita polisi, polisi wakakuja wakafukua hiyo mwili na wakapata ni mama wa mwenye boma. Mama wa mwenye boma, huyo mama mwenye boma bwana yake anaishi Nairobi na huyo mama alikuwa anaishi Ushago. So akaamua, kwa sababu kwa boma kuna kazi mingi, akaamua kuandika shamba boy, na mashamba boy wa kutoka Uganda huanga hawaitishi pesa mingi. So aliitisha shamba boy kutoka Uganda bila kujua ya kwamba anajiitia kifo. So inasemekana ya kwamba huyo kijana huko Uganda alipokuja Kenya akapata kwa hiyo boma kuna kuanga na pikipiki. So aliua huyo mama na akatoroka na pikipiki, na inasemekana kutoka Siaya hadi Uganda na pikipiki na kuchukua takriban masaa 2 peke yake. So huyo mama mwenye kuuliwa sasa hivi tumeweza kupata majina zake, anaitwa Lucy Odhiambo Ooko Olo. Lucy Adhiambo Ooko Olo ndio jina lake. Na huyu mama inasemekana sasa hivi atakuwa anazikwa coming Saturday tarehe 4 Oktoba. So this coming 4th on Saturday ndio huyo mama atakuwa anazikwa. Tumeweza kufurahia kwa ushirikiano wa serikali ya Kenya na serikali ya Uganda kwa kuweza kukamata huyo kijana, kwa sababu baada ya huyo kijana kuua huyo mama, watu wakaanza kueneza ripoti kwa mitandao. Hiyo ripoti iliweza kufika Uganda na watu walikuwa wanajua huyo kijana ndio alikuwa ametoka Kenya na alikuwa ameenda kazi. So walishangaa kumuona ameweza kurudi na pikipiki yenye iko na number plate ya Kenya. So wakajua mara moja huenda ikawa ni yeye, na wakaweza kuripoti kwa kituo cha polisi cha huko Uganda. Nao askari wa Uganda wakishirikiana na askari wa Kenya wakamanage kushika huyo kijana na ameweza kuzuiliwa katika police station.
Atakuwa anafunguliwa mashtaka hivi karibuni. Guys, wafanyakazi sasa hivi my friend ndio wanaua wadosi wao. Ni juzi tu tarehe 15 huko Nakuru, Elburgon Molo, hawa couples wazee, Mr. Pius Machogu wa umri wa miaka 72 pamoja na mke wake Jerusha Kwamboka wa umri wa miaka 70 pia waliweza kuuliwa pia na shamba boy kutoka Uganda. Shamba boy mwenye na ambaye alikuwa na mahusiano na housemaid wao akampatia mimba, na ni kama wadosi walipogundua huyu msichana ako na mimba, wakikumbuka mahali huyo msichana ametoka. So inasemekana ya kwamba ni kama waliadvise huyo msichana atoe hiyo mimba, kwa sababu Waganda tunawatoa Uganda kwa sababu ni maskini na hawajiwezi, na mtu mwenye ametoka Uganda amekuja kufanya kazi ya shamba boy Kenya, bila shaka huyo ni mwanaume ambaye hana future. So kuzalia mtu kama huyo ni vigumu, heri tu hata utoe hiyo mimba. So ni kama wadosi wake walimwambia atoe mimba, jambo ambalo huyo shamba boy alikuja akadiscover na hakufurahishwa. So ndio maana akaamua kuua hao wadosi na pia vile vile akaua huyo msichana, hata ingawaje tangu tarehe 15 Septemba mpaka sasa hivi guys, huyo mfanyakazi hajawahi patikana. Hata ingawaje huyo shamba boy alishikangwa, but mfanyakazi wao hajawahi patikana, kwa sababu hao wadosi wao walipatikana wametupwa kwa kisima na wakatolewa na wakapelekwa kwa mochari. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. So polisi wamekuwa wakitafuta huyo mfanyakazi hadi wa leo hawajai kutuambia kama wamempata. Mnaona? Lakini on Friday 26 hii mwezi wa September guys, kuna mwili iliweza kutolewa huko hivo Elburgon kwa muto, mwili ya mwanamke ikiwa imeingizwa kwa gunia na ikatupwa kwa maji kwa muto ambayo ilikuwa ni deep sana kwa msitu. Na kwa sababu hiyo mwili ilikuwa imedecompose mpaka imeturn ikageuka kuwa mzungu, ni ngumu kujua kama huenda ikawa ni huyo mfanyakazi wa hiyo familia. Ni ngumu kujua kwa sababu alikuwa amedecompose, ngozi ya juu imetoka, amebaki mweupe na pia amefura. So until familia ya wakina huyo msichana wakuja wa confirm, polisi hawezi sema ni yeye, kwa sababu guys, haiwezi kuwa coincidence ya kwamba mfanyakazi alipotea Elburgon na pia the same Elburgon kuna mwili imepatikana tarehe 26. Hizo ni siku ngapi baada ya kuuawa kwa hizi couples? Hiyo ni zaidi ya wiki moja, ama sasa hizo ni wiki mbili. So hatuwezi jua kama huyo msichana ni yeye. So ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana guys, ni uchungu. Nyinyi wafanyakazi ama nyinyi wadosi wenye na ambao mnaandika wafanyakazi kutoka Uganda, naelewa nyinyi mko na pesa na mko na makazi mingi kwa boma, mnahitaji wafanyakazi, lakini guys, let me tell you, the way you deal with wafanyakazi wenyu, chunga sana. Usikuwe unajichimbia kaburi ya mapema, usikuwe unajichimbia kaburi ya mapema. Please try to avoid kuquarrel na hawa wafanyakazi, kwa sababu hawa wafanyakazi ni kuletewa huwa mnaletewa, na kule wametoka hamjuangi walikuwa wanajihusisha na kazi gani. So when you are quarreling with them, chunga wasikue kama wale sijui 17 brothers wenye uwanga wanaua watu huko kwa rural areas, alafu waliua mtu na wakaamua kutorokea Nairobi kujifanya kwamba wanachunga ng'ombe na ilihali wamejificha juu ni wanted kule wametoka. Chungeni sana.
Na before pia uandike mtu, chunguza huyo mtu kule umemtoa, ni mtu anajulikana na tabia zake ni gani. Usiandike mtu mwenye atakuja kukumaliza kama siku zako hazijafika. So hii ni advice kwa nyinyi wafanyakazi wenye mnafanya kazi za nyumba. Hii mambo ya kulalala na wafanyakazi wenye wameandikwa kwa hizo maboma, mfanyakazi mwenye ameandikwa kwa hiyo boma, yes, unaweza lala na yeye, lakini jaribu kutumia protection. Sisemi msilalwe. Najua miili zenyu mnakula pale chakula mzuri mzuri, manyama kwa hiyo nyumba, mko na joto. Sisemi msikulwe, lakini wakati mnakulwa make sure haushiki mimba. Huwezi letewa tu mfanyakazi na anaanza kulala na wewe na wewe unaanza kumpatia tu bila condom. Lazima akili yako ikuwe ni ndogo sana. Kuna baadhi ya wanaume wenye uwanga wanalala na wasichana kama hao na wanaend up kuoana and they make a good husbands. Lakini si wote. Na si vizuri nyinyi wanawake mgamble na wombs zenyu. Unapoleta mtoto duniani, mtoto mwenye na ambaye baada ya huyo baba yake kugundua amekupea mimba atoroke, utamtoa wapi na hata hajakuambia kwao ni wapi? So badala ya kurisk, avoid tu kushikia mwanaume mimba. Na kuna possibility hata mnapowapatia hao wanaume hizo tususu zenyu, hata mkwangi mmepimwa. What if huyo mtu ako na ugonjwa? Ni uchungu guys, ni uchungu sana guys, ni uchungu. Mimi kama Jackson niko tu hapa nikiwaza zaidi kuhusiana na hizi vifo zinafanyika. Lakini tukiuliza guys, hii kifo ya huko Umrembo Village huko Sega, Siaya County, huyu mama, watu wengine wanasema ama labda walikuwa wana date, lakini ukiangalia guys, huyo kijana alikuwa amekuja only 3 days kwa hiyo boma, na unaona alimuua na akatoroka na pikipiki. Huyo inaonekana labda ni mwizi wa mapikipiki huko Uganda. Tu alipoona hapa pikipiki akajua sasa mimi kuliko nifanyie mtu kazi ya nyumba, akaona wacha tu mimi muue na nitoroke na hii pikipiki niende Uganda nianze kazi ya bodaboda. So pia vile vile guys, hapo mnasema ya kwamba mama alikuwa na date na huyo mfanyakazi. Mdosi mgani ataleta tu mfanyakazi kwa boma na siku ya tatu already ashalala na yeye na ashauliwa? It doesn't make sense guys, it doesn't make sense. It doesn't make sense. So ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana hata kwa mzazi, ni uchungu pia kwa zile familia ambazo zimepoteza wapendwa wao kwa visanga kama hizi. Tunaomba Mungu aweze kulaza roho zao mahali pema peponi, kwa sababu yeye ndio uwanga anajua siku ya mtu. Siku yako ya kuishi duniani aijuaye ni Mwenyezi Mungu. So ladies and gentlemen, please say something. Comment, like and subscribe. And let us meet on the next video. Until next time, God bless you guys. Bye bye. Jackson hapa.
Kama we ni mama mzee ama we ni mama umekula chumvi na unakuanga lonely, umemaliza kulea watoto wako washamaliza shule, wengine walienda Mayolo, unakuanga tu peke yako na bwanako alikufa. Book me, ona kijana handsome, kijana kujituma, eh? Mi nishajua ligi yangu, mi type yangu ni wa mama. Book me, hire me. Niangalie, mi najituma, slim and slender, utatii. Kama wewe ni mama mzee ama wewe ni shosho unatafuta kijana, angalia hii sura, date 14 we there.
Ni aje wadau, nimekuja hapa kwa address hawa vijana wadogo wanakuja kwa inbox yangu. Ate mama umeiva. Mama anaweza kukuservice. Mama be mine. Please, I'm not your age. First of all, mi sipendangi makangari ya watoto. Sipendangi makangari ya watoto. Labda makangari zinakaa matumbo za Michael. Iwinjo. Kula kwa ivata ni kwa athirile. Sina time ya vijana. Na sina time ya kufinya kijana mpimbo za adolescence. Sina hiyo time. Tuko pamoja? Hebu muheshimu wa mama tafadhali. Mimi si wale wa mama vidoshodosho wa kuchukua vijana wadogo. I don't do that. Wewe ndo niletee babako.